Asante sana, nashukuru. Jina naitwa Michael John Manzili, nikishirikiana na mwenzangu hapa anaitwa Peter Solicha. Sisi kwa ujumla tunasoma somo la kompyuta. Tumeamua kutengeneza au kugundua mtandao mfupi ambao mtandao utaelezea tukio zima la mahafali ambayo inaendelea kwa wakati huu. Kwenye mtandao wetu tumeweka vitu mbalimbali. Kwenye mtandao tumeuandaa, na kabla hatujaufungua uzinduzi wetu, tunapenda kwanza mgeni rasmi ndio awe mtu wa kwanza kufungua kitu tulichokigundua. Ukiangalia kwa kutumia kwenye skrini yetu hapa, mtandao tuliogundua unatuelezea kwamba subiri mfumo wa uendeshi wa mahafali. Kwa kifupi tumeamua kupatia jina mfumo uendeshi wa mahafali, tumeita kwa jina la MEM. Ili kusudi kuweza kuzindua kitu hiki, kuna vitu ambavyo zimetusaidia mpaka tukaweza kugundua. Kuna hichi hapa kifaa. Kifaa cha kwanza chini hichi wanakiita switch. Hii switch ndio kazi yake kubwa, inachukua connection kutoka kwenye kompyuta yetu ambayo kompyuta tumeipa kwa jina la server. Hii server kazi yake ni kuchukua mawimbi kuyapeleka kwenye hapa switch, ambayo hii switch imepewa IP. Kirefu cha IP nasema ni Internet Protocol, ambayo itamsaidia kuspecify kwamba ni mtu gani aweze kuingia kwenye mtandao wetu na kujua nini tulichokitengeneza. Na hichi hapa kifaa kinaitwa router. Kazi ya router ni nini? Router kazi yake ni kubadilisha mawimbi yaliyo katika waya na kuyapeleka kwenye wireless. Tunapozungumza wireless inamaanisha nini? Wireless ni ule mfumo ambao hautumii nyaya zozote za mawasiliano, kama mitandao za simu tunazoziona hizi zinatumia wireless. Ili kusudi kuweza kuzindua mfumo wetu, ningemkaribisha kwanza mgeni rasmi asogee hapa. Mgeni rasmi, kama unavyoona, hizi hapa ni features mbalimbali ambazo tumetumia kutengenezea programu yetu. Sehemu ambayo tumetengenezea programu yetu wanaita kwa jina la Notepad++. Hii sehemu ndo sehemu ya kwanza ambayo tunatumika kutengenezea vitu mbalimbali ambao unapoingia internet unaviona vikiwa vinaonekana kwenye mtandao. Hapa ndo mwanzo wa kutengeneza. Kitu cha kwanza hapa tumeandika kuna document, ambapo document inamaanisha kwamba type yote inayoingia inaingia kwenye masafa ya HTML ambapo kwenye internet ndio inakuwa inapatikana. Kuna hii hapa ya pili tumesema kwamba HTML lugha ambazo mfumo wetu tumesema iweze kusoma, tumesema iweze kusoma English, Kiingereza ambacho Kiingereza kuna cha England na cha nini? Cha USA. Kwa hiyo ili kusudi kuweza kuzindua mfumo wetu, ningependa mgeni wetu rasmi ubonyeze button hii hapa imeandikwa C ambayo nasema ni control, baadaye ubonyeze na S kwa wakati mmoja kusudi tuweze kufungua mfumo. Hadi hapa mtandao wetu ushaweza kufunguliwa. Kwenye mtandao wetu hapa tumepata kufungua. Kama mgeni rasmi anavyoona, tungependa tusomee mwenyewe aone nini tulichokifanya kwenye mtandao wetu.
Asante sana. Mbele yangu nasoma mahafali ya 24 ya kidato cha 4 mwaka 2019, tarehe 10, tarehe 24 mwezi wa 10, shule ya sekondari Bariadi nadhani. Yeah. Alafu kwa herufi kubwa kabisa nasoma mahafali ya 24 ya kidato cha 4 Bariadi sekondari 2019.
Sasa kutokana na mfumo wetu, mtu yeyote mwenye simu janja, ambao simu janja kwa lugha sahihi ya Kiswahili, lakini kwa Kiingereza napenda kuita smartphone, si ndivyo? Mtu yeyote mwenye simu janja afungue Google Chrome yake.
Wi-Fi. Afungue kitu cha kwanza, afungue Wi-Fi kwenye simu janja yoyote au kwenye smartphone. Ningependa nianze na mgeni rasmi, ndio yeye anatuongoza kwenye shughuli yetu hii. Tayari ushaweza kufungua Wi-Fi yako, ndivyo? Baada ya kufungua Wi-Fi, na wazazi, kama kuna mzazi mmoja na yeye aje huko asogee kwenye simu janja ili kusudi aje awaambie wazazi kinachotokea. Baada ya kufungua Wi-Fi, kuna sehemu utaomba password, si ndivyo? Kusudi uweze kutumia Wi-Fi ambayo inapatikana hapo. Sehemu ulipo ambapo umeandika Wi-Fi, unachapa neno mahafali 24 kwa herufi kubwa. Mahafali 24 kama inavyoonekana. Kwa wazazi ambao hawawezi kuona ni hii hapa ya kuichapa kusudi uweze kuona. Baada ya kumaliza hapo, mshaweza kufungua kila mmoja. Kinachofuatia, natakiwa ufungue Google Chrome yako. Nadhani itakuwa tayari. Baada ya kufungua Google Chrome, kuna anwani hapo unatakiwa usichape kusudi uweze kuungana na mfumo wetu ambao tumeutengeneza, ambao unaelezea mahafali kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ikijumlisha na picha na matukio mbalimbali na risala, kila kitu utakutana nacho kwa humu. Chapa 192.168.0. Kisha unaanza 192.168.0.113, baadaye nukta pacha. Nukta pacha maana yake unaandika nukta juu na chini kama inavyoonekana hapa kwenye anwani yetu, au kwa namna nyingine wanaita colon, double colon, double colon, samahani. Baada ya kumaliza hapo andika 1 2 3 4, 1 2 3 4. Baada ya kumaliza hapo una enter au una search. Baadaye mtu yoyote atakayepata matokeo atatuambia, lakini napenda nianze na mgeni wetu rasmi, ndio atakuwa mtu wa kwanza kutuambia nini alichokiona. Ni kamanda wetu, ndio amekuwa mtu wa kwanza kabisa kuona kwamba yeye ni kamanda. Imebidi asihirishe kamanda wake kwa mtu wa kwanza kuona nini kilichotokea baada ya kuingiza hizo vifaa. Au tuambie nini ulichokiona?
Mahafali ya 24 ya kidato cha 4 Bariadi Sekondari 2019.
Nashukuru mtu wa kwanza kuona, na mzazi wote aliyeona aje atuambie alichokiona nini. Ukiwa huko unaweza ukapakua picha mbalimbali ambazo zinaonyesha wahitimu walipokuwa wakiingia na matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yanaendelea katika mahafali yetu haya. Mzazi aliyeona.